Kwa leo nimekuja hapa mchana kweu hey. Na naomba niseme hivi, naomba nisiwakere, niacheni niwe muungwana. Ninakishukuru sana chama changu cha zamani kwa moyo wa dhati sana. Walinichukua nikiwa kijana mdogo, wakanisikiliza, wakaona kuna potential ndani yangu. Kazi ile nimeifanya vizuri. Ninawashukuru sana CHADEMA kwa kunilea, kwa kunifikisha nilipofika leo hii. Utakuwa mtu mjinga ambaye huijui historia. Nilichokiongea hapa ni historia, kwa lazima niiguse na historia vile vile. Ninawashukuru sana na ninawaambia asanteni, lakini imefika wakati lazima ujiulize, hivi uliingia tu kwenye siasa ili kuwa mwanasiasa au uliingia kwa sababu una tamaa iliyokuwa inakuelekeza ndani yako? Ndugu zangu, sikuingia tu kwa sababu nataka kuwa mwanasiasa. Kipo kitu kilikuwa ndani yangu, na kile kitu kimeniambia hapana, huku uliko huwezi kukifikisha. Ondoka, ungana na wale ambao wameamua kusahau historia zao, kusahau ya nyuma na kuamua kuweka taifa lao mbele, na mimi nimeamua kuweka nchi yangu mbele. Mwenyekiti, wapo watakao nitukana, wapo watakao sema hili na lile, no worries. I will stand with my country. I've always been a Tanzanian. Ninawashukuru sana watu wa Meru ambao wengine wako hapo wengi. Kama kuna mtu wa Meru hapa anyooshe mkono juu. Ninawashukuru kwa kuniamini kwa muda wa temu mbili mfululizo nikiwa mtoto mdogo. Asanteni sana. Ninawashukuru sana waandishi wa habari ambao mmekuja mmeseti kamera zenu bila mawazo ya watu wa Meru walionifuata akaniambia, kwa Kimeru tunasema haijalishi unakunywa maziwa kutoka kwenye ng'ombe wa rangi gani, cha muhimu ni kwamba tunakunywa maziwa. Asanteni kwa kufikisha. Much respect. Mwenyekiti, nimalize. Avenues huko mbele tutazisema. Naomba Watanzania wote wanaonisikiliza kwa moyo wa dhati kabisa, wale ambao wanakwazwa kwa sababu walitamani kuniona nikiendelea kuwa opposition, naombeni mnisamehe bure. Siwezi kuendelea kuwa mnafiki, roho yangu imekataa. Tumebishana kwa siku nyingi mno. Jirani yangu ya asubuhi na jioni kila siku kwa kutumia ubongo wangu. Ndugu zangu, nimesema ninawashukuru, sasa imetosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja, sijaja kama mgombea, sijaja, sijatangaza nia, sijachukua fomu mahali popote popote, na pengine naweza nisichukue fomu mahali popote. Nimekuja kuunganisha nguvu hii. Endapo mtaniambia sawa, basi wewe ulikuja hutaki fomu, tunataka tukupe mahali, tutazungumza baadaye. Kwa sasa sijazungumza hilo. Kwa hata na wale watu wangu wa Meru, naombeni tukuwa remako, tushikamane, tuijenge jamii yetu, tuijenge Arusha yetu, tuijenge Tanzania mpya. Tumuunge, si ndio jamani? Kwa hiyo kuna tabia mwenyekiti, mimi ni mfugaji kule Meru, kondoo mpya akiingia kwenye kundi, hata wale wengine wanaanza kumnusanusa, kumwangalia yukoje, sio hapa. Msininusenuse, nimejiunga kama mwanachama, nitakuwepo kufanyia kazi hata kidogo. Nilipiga kelele kuhusu reli nikiwa bungeni, nilipiga kelele kuhusu uchukuzi. Leo na rais tuna ndege, tunajenga reli ya kisasa, tunajenga reli ya kisasa. Unapita kwenye matunnels hizi, nimeona nikiwa Uingereza wakati nafanya masters ya kwanza, masters yangu ya kwanza Uingereza, kutoka serikali ya Uingereza walinisomesha na masters mbili ya Marekani na Uingereza, asija kulipa shilingi, they pay. Sawa. Wakati nasoma London ulikuwa unapanda chombo cha usafiri, unapita chini ya tunnel ambayo iko chini ya maji, mwenyekiti. Unatembea mpaka unatokea Ufaransa, Paris. Unajiuliza huko ndani ya tunnel unajiona kama uko kuzimu, lakini kuna mwanga unawaka. Juzi nimeona Rais Magufuli anapita chini ya tunnel, nikajiuliza hivi ni Tanzania ama ni kule nilikokuwa Uingereza? Honestly. Kuoanisha sekta ya usafiri.
Strategically nchi yetu iko sehemu bado haikumaliza tatizo wala haikufikia bado tulipotaka. 2015 mkatuletea mtu mmoja anaitwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye nchi hii. Ndugu zangu, haikuisha miaka mitatu au miwili ya utendaji kwenye serikali yake. Sisi watu wa Meru, cha kwanza kabisa niliwahi kuona kwenye video siku moja mbunge anaongoza wananchi anagawa ardhi kwa kuhesabu miguu, kwamba hapa ni ekari mbili familia hii, hapa ni ekari mbili wewe ni fulani, hapa ni ekari ngapi ni wewe. Kule Valesca polisi walikuja wamefunga vitambaa vyekundu kwenye magari yao. Sikuwa hata na mke wakati ule, sikilizani vizuri. Sikuwa hata na alama ya kuacha duniani wakati ule kwamba kuna mtu aliitwa hivi akumbukwe kwa hivi, hata mtoto sikuwa. Wakasema lo, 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 tunatangaza ilani, muondoke, mfanye hivi na vile, tutafanya nini na vitu vingine vingi. Na mimi ni mtoto wa Kimeru, nikakomaa, nikamwambia wananchi msiogope hao mnaokimbia kimbieni, mimi ndo nagawa ardhi. Kama ni kunichukua mnichukue. Nikamwambia polisi, nichukueni mimi, msiguse mwananchi. Mimi ndo nilokuja kama mbunge kugawa ardhi. Cha kwanza kwa sababu ni swala letu. Cha pili, msiguse yeyote hapa. You can take me, nipelekeni nikajibu tuma. Nikahamasisha wananchi pale, nikaendelea kugawa ardhi, polisi wako pale wamefunga vitambaa vyekundu, lakini nikawatisha, nikasema wanawatisha kidogo ili niendelee kuwepo. Nikamwambia nimekuja hapa kwa njia moja tu, njia pekee ya kuondoka hapa Valesca ziko mbili, na nikamwambia na huko kwenye njia mbili kuna miti na kila kitu, nimeset chainsaw kama 30 huko, yaani mkinigusa tu miti yote barabarani nalala, hamtakaa mfike usalama, mtaacha na magari huko. Jamani, nikasikia kwenye redio wanaongea, wanaulizana, wanaulizana, kwa sababu mfundisho kuondoa shari, waliondoka. Nikagawa ile ardhi unofficial. Ndugu zangu, kwa miaka zaidi ya miwili, ile ilikuwa ni 2014, watu waliendelea kulima kwa ardhi iliyogawanywa na Nassari ambayo hawajui kama ni wamiliki ama si wamiliki. Ameingia huyu bwana mliomleta ninyi, ndugu zangu wa CCM, bila kutarajia. Haikuisha miaka miwili, lile shamba ambalo niligawa kule Valesca, shamba ambalo lilimuua kijana mmoja akaacha mke na watoto wawili, anaitwa Ima, kwa sababu ya shamba lile pale chini. Baada ya miaka miwili ya kuingia rais tulionao leo hii, lile shamba leo ni mali ya wananchi wa Meru. Hivi naendelea kupingana naye ili iweje? Yaani kama mimi niliriski maisha yangu niwekwe ndani, nifungwe, nipigwe bomu, nife kwa ajili ya ile ardhi. Amekuja mtu ameichukua, na wakati ule tulikuwa tunaomba ekari 1500, amekuja naibu waziri wa ardhi anaitwa George Simbachawene. Tumekaa mezani, tumezungumza, tunaomba basi tugawieni ekari 1500 tu. Serikali ikubali, inatosha ama kwenda kwa wananchi wa Meru ekari 1500. La pili likaja ubishani, mnapewa upande gani? Wanataka tuweke kwenye mawe na sisi ni wakulima na tumetenga mitambo yetu ya maji pale ya kunyeshea, wanatuzuia. Magufuli amekuja akasema ekari 1500 no. Zote zitaenda kwa watu wa Meru, 4500. Leo iko kwenye mfukoni wa watu wa Meru. Nampinga ili iweje? Ili iweje? So what? Shamba la Madira, shamba la Ekba Hogoro, tunapozungumza leo zaidi ya ekari 200 na kitu zimerudi kwa wananchi na kugawana, kulishaisha watu wanalima, ni mali yao, they own. Na mpinga ili iweje? Mimi nikiwa mbunge nimenunua magari ya wagonjwa kwa mfano, kwa hela yangu binafsi kabisa. Nikasema no, najisikia vibaya kuona akina mama wa Meru. Mimi wakati nasoma baada nikiwa darasa la sita nilirudi Meru. Nikawa mjomba wangu ni mwalimu wa shule ya msingi. Iko siku mke wake alijifungua usiku wa manane. Kule vijijini ukiwa baba una chumba chako unalala wewe. Kwa na mimi kwa sababu nilikuwa ni kijana mkubwa nimeenda kwa mjomba, nalala chumbani kwa mjomba ndani. Kuna kitanda cha baba na kitanda cha mtoto. Usiku wa manane anajifungua shangazi yangu mke wa mjomba. Wanaope historia mwijui nini? Nilikuwa kijana mdogo darasa la sita 1998, shule ya msingi Mlala Meru. Anajifungua usiku wa manane, tunahitaji kumpeleka shangazi yangu, na ni mtu ambaye anaishi kwenye uchumi mzuri kwa sababu mume wake ni mwalimu. Kwa hiyo sio kama wale wengine. Usiku wa manane anahitaji kupelekwa hospitali, hakukuwa na namna, mheshimiwa mwenyekiti.
Kweli nakwambia. Unfortunately, wakati ule anajifungua ana mtoto mwingine mdogo pia mchanga. Kwa mimi nililazimika kubaki nyumbani na kitoto kichanga. Mama ana baraka ya mtoto mwingine mchanga anatakiwa atoke. Anaondoka kwa miguu usiku wa manane kuitafuta Italy. Kutoka Mlala kwenda Mkwaranyasi ni kilomita nyingi za kupindukia. Kwa halmashauri nimeenda kukabidhi pale, kila mtu kaja kwa halmashauri nimeenda kukabidhi pale, kila mtu kaja kuyapokea. Mwaka 2016 mwezi wa kwanza magari yote yalipokelewa, mnaonaga barabarani nasaidia watu. Huyu mtu napingana naye namna gani? Naanzaje? Yaani mimi nimeenda kulipa ushuru lori, mamilioni ya pesa ushuru, sio kununua, ni ushuru. Kwa sababu nimezuiliwa. Alafu leo kuna mtu anasema no, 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 maisha ya Tanzania ni muhimu kuliko kitu kingine chochote, kuliko chama changu cha CCM cha siasa ambacho kimenipa urais. Magari yaende na DMI yapokee, yaanze kufanya kazi. Ninyi ni mashahidi, mnazionaga zile ice zinapita barabarani every day. Au uongo jamani? Hivi huyu mtu unampinga kwa sababu gani? Kwa sababu magari mpaka nyumbani kwangu zaidi ya mwaka yako pale. Mimi nafuga sana mbwa, ni mpenzi mzuri wa mbwa. Vitoto vya mbwa vilikuwa vikizaliwa na viweka kwenye ambulance, unafunga lile gate, unafungua vioo huku juu. Wakati wanatakiwa abebe kina mama wajawazito wakampe Mungu, akamwambia shukrani, asante kwa kunipa baraka ya kichanga. Huyo mtu unampigaje? Unaanzia wapi? Kule Meru tuna shule ya sekondari inaitwa Kisimiri. Unaifahamu wote. Shule ya kata. Imefanya vizuri kwa miaka mingi, walimu wale na wapongeza, wamepambana, wafadhili wetu na watu wengine na sisi tumeweka nguvu kwa miaka na miaka. Shule imekwenda imefika mpaka hatua inakuwa ya kwanza kitaifa, shule ya kata kwenye matokeo ya kidato cha sita. Ni shule ya kata haina namna. Huko nyuma watu wanaiona tu imekuwa ya kwanza, imekuwa ya pili, imekuwa ya tatu, hakuna mtu anahangaika nayo. 2015 ikaingia serikali mpya. 2016 Mama Ndalichako ni waziri wa elimu, nikamuona nikamwambia tuna shule unaijua inafanya vizuri inatusaidia na ni shule ya kata inabeba nchi hii, ina muhimu wa kupewa boost. Akaniambia tulia. Wameongea na wakubwa wake huko, ghafla shule ikageuza ikapewa hadhi ya kuwa shule ya vipaji maalum, shule ya kata Kisimiri. Na hiyo hadhi haikutosha. Tunataka kufanya nini? Nikawaambia tumejenga uzio, tumefanya ABC na mawili matatu manne matano, tunataka msaada wenu serikali. Ukienda chooni kabla ya kuingia unavua nguo zote. Amesoma Mwalimu Nyerere, shule imejengwa na wakoloni, ilikuwa na watoto wa machifu. Nimekwenda pale, tuna hali mbaya. Ameingia Rais Magufuli na Mama Ndalichako amekaa hapo, Kisimiri ikapata za zamani, nenda Ashira, nenda Lyamungo, nenda Tabora Boys, nenda wapi, mamilioni ya pesa. Leo hii watoto wanaosoma kule na mabweni ya kisasa, wana kila kitu cha vingine vingi. Kalisti yuko hapa ni shahidi. Mimi nikiwa CHADEMA, naye ni akiwa ni meya wa CHADEMA huyu. Went to China kwa ajili ya nchi, tourism. Tutazungumza huko mbele. Niliporudi ikawa maneno. Unfortunately, haijakaa wiki mbili, Kalisti naye akaona njia yake akajiunga na ninyi. Nikaambiwa nimetoka kumtengeneza. Sasa namtengeneza mtu ambaye yaani mimi ni mbunge mstaafu, alafu yeye ni meya amekalia kiti. Hivi kweli naweza kumtengeneza meya aliyekalia kiti? Ninawashukuru sana ndugu zangu wa CCM. Asanteni sana. Asanteni sana. Mwenyekiti, neno moja tu. Asanteni sana. Mwambie Rais Magufuli asante sana. Ile sauti yake aliyoisema siku ile pale Tengeru na nukuu, alisema hivi, na kweli nampongeza sana Nassari. Nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Na mimi nasema nisipoungana Rais Magufuli nitakuwa mnafiki. Ni rais safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya Tanzania. Mungu awabariki, asanteni sana mlioungana.